Nyota, unakumbuka ile story ya binti yetu wa kule Dovya, Dar es Salaam, alifanyiwa ukatili wa kubakwa na wale vijana watano, kwa wale vijana wakidai kwamba walitumwa na bosi wao fulani hivi, kwa sababu huyu binti inasemekana alitembea na mume wa huyo waliyemuita bosi fulani hivi mahala fulani.
Nakumbuka nini? Yombo.
Do you remember? Ile story ilitrendi sana.
Ile story, yes.
Yaani walimfanyia vile alafu wakarekodi alafu picha yake wakasambaza kwenye mitandao ya kijamii.
Nakumbuka. Wakamrekodi. Walisambaza wao?
Eh?
Hapana bwana.
Zilienea sasa zilisambaza.
Zili leak, yes.
Sasa nani alisambaza wakati wao ndo wamerekodi? Nani alisambaza sasa? Wakati wao ndo wamefanya tukio alafu wakarekodi.
Tuendelee kwanza.
Ehe, kwa hiyo mimi ninachotaka kusema jamani, finally mahakama yetu imetenda haki, kwa sababu kwa mujibu wa gazeti Nipashe hapa story imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, naomba nisome.
Sawa.
Habari inasema hivi: washtakiwa wanne wa kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam wamehukumiwa kifungo cha maisha na faini ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja. Washtakiwa hao walihukumiwa adhabu hiyo baada ya kukutwa na hatia na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Waliokumbwa na hukumu hiyo ni askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ mwenye namba MT mlinzi wa taifa 140 105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo. Wa pili askari magereza C1693 Praygod Mushi. Watatu Nixon Jackson Machuche na Amini Lema, huyu wanne sasa anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Hukumu hiyo ilitolewa jana na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma Zabibu Mpangule. Akizungumza nje ya mahakama baada ya hukumu hiyo, mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya taifa ya mashtaka Renatus Mkude alisema kesi hiyo ilikuwa ikiendeshwa katika mahakama ya kificho, yani faragha, kutokana na aina ya makosa ili kulinda utu wa mwathirika. Mkude alisema mahakama hiyo imewakuta watuhumiwa wote wanne na hatia baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 huku washtakiwa wakijitetea wenyewe. Kama tulivyoomba wananchi wawe watulivu ili mahakama itoe hukumu, na leo kwa maana ya jana hukumu hiyo imetolewa baada ya washtakiwa kukutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela na kulipa faini ya milioni 1 kila mmoja, na adhabu zote zinaenda kwa pamoja, alisema Mkude. Alisema kutokana na hukumu hiyo, upande ambao utakuwa haujaridhika unaruhusiwa kukata rufani kwa ajili ya kutafuta haki. Wakili wa utetezi sasa Godfrey Wasonga alisema wanaheshimu uamuzi wa mahakama, lakini hawajaridhika na hukumu iliyotolewa kutokana na kasoro mbalimbali zilizokuwemo ikiwemo nakala ya mashtaka charge sheet. Alisema walikuwa na shaka na uhalali wa nakala ya mashtaka kutokana na upungufu. Wasonga alisema upungufu huo ni pamoja na wao kutajiwa eneo lililofanyika tukio, lakini cha kushangaza hawajatajiwa muda wa vitendo hivyo vya kikatili vilivyofanyika. Anasema inakuwaje binti alisema amewatambua washtakiwa hao ili hali ilikuwa usiku na anadai alipigwa vibao na washtakiwa. Pia alisema binti naye alipaswa kushtakiwa kwa sababu anasema alitongozwa na mtu mmoja aitwaye Kiboi na wakaelewa, lakini cha kushangaza mtu huyo hajafikishwa mahakamani. Alisema kosa hilo hata binti naye alipaswa kushtakiwa na kuendelea kusisitiza wateja wao bado wana nafasi ya kukata rufani ili kutafuta haki yao. Kesi hiyo niwakumbushe tu ilifikishwa katika mahakama hiyo Agosti 19 mwaka huu na kuanza kusikilizwa mfululizo hadi jana iliposomwa hukumu hiyo. Mimi naomba nimkumbushe msikilizaji, sorry.
Ndio.
Nimkumbushe msikilizaji, huyu binti alifanyiwa huu ukatili na vijana hapo awali isemekana ni watano, na video yake kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kile walichodai kwamba walitumwa na bosi wao, kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wake.
Sawa. Hii ni kesi ambayo kwanza ilitikisa sana.
Sorry jamani, sorry. Oh yeah.
Ilikuwepo na tuliangalia, kwa hiyo watu wengi sana wanaifahamu.
Yeah.
Lakini watu wengi wakawa wanasubiri. Hata mara ya mwisho ile tulikuwa tunapiga story na hakimu hapa, yes, wakili msomi alitoa naye mawazo yake, si ndio, ya kitaalamu zaidi.
Oh yeah, I remember. Yes. Yes. Mawazo yake na Hivi alikuwa ni wakili nani vile?
Baadaye ndakwambia.
Sawa, anyway tutamkumbuka baadaye, yeah.
Si ndio? Kwa hiyo watu wengi wako familia na hii hapa kesi, lakini walichokuwa wanasubiri ni kwamba Hukumu yake itakuwaje?
I remember. Hata mimi nilikuwa nasubiri vile.
Kwa sababu pia waliangalia upande wa pili kwamba hata hao waliotenda kosa ni kina nani? Ni maaskari. Si ndio?
Ehe, ndio.
Ehe. Sasa hukumu yake ndio imetoka siku ya jana. Hii hapa. Lakini huyu mtetezi wa upande wa pili anasema ati